Kila anapoliona tinga lake likifanya kazi, Hikimatu Kediri anajawa na furaha. Yeye ndiye mwanamke wa kwanza mwenye leseni ya kutumia tinga kaskazini mwa Ghana. Kediri pia ni meneja wa mashamba ya pamoja ya Tibzaa nje ya mji wa Tamale. Ufanisi wake umewapa motisha wakulima wengine wengi wenye umri mdogo.
I was the first female in the three northern region to drive, operate, and then maintain a tractor with a license.
Nilikuwa mwanamke wa kwanza katika maeneo matatu ya kaskazini ambaye anaendesha tinga. Nilifurahi sana baada ya mafunzo.
I was so excited after the training when I came back to Tamale.
Niliporudi Tamale, watu walistaajabu kuona mwanamke akiendesha tinga.
People were so amazed to see a woman first in the driving a tractor.
Kutokana na hilo, wanawake wenye umri sawa na wangu wamejiunga na mpango huu na idadi yetu imeongezeka.
They were so amazed. And due to that, ladies like my age joined up the program and our number is increasing.
Kilomita chache kutoka makazi yake, Hikimatu anafanya kipindi cha redio katika kituo cha Savana. Mbali na kuwa mkulima, Hikimatu ni mwandishi pia. Katika kipindi chake anawashauri wakulima kaskazini mwa Ghana. Anatoa ushauri wa jinsi ya kupanda nafaka, kufuga ng'ombe na mavuno mazuri.
Yeah, radio is very important because most of the population, over 80% of the population, especially in northern parts of Ghana, do not have access to internet.
Redio ni muhimu kwa sababu zaidi ya asilimia 80 ya watu, hasa eneo la kaskazini mwa Ghana, hawana mtandao wa internet.
Hikimatu anataka kuwasaidia. Idadi kubwa ya watu kaskazini mwa Ghana wanategemea kilimo, ila wakulima wadogo wadogo huwa hawana ujuzi wa kitaalam. Kwa hiyo wanakisikiliza kipindi cha Hikimatu.